Na najua kuna mtu mmoja anakwenda kupona kwa sababu wengi tumekuwa wasahaulifu sana. Kusahau ni dhambi, kusahau ni laana. Unaposahau mambo ambayo amekutendea kwa mtu ni dhambi. Na isitoshe unaposahau yale ambayo Mungu amekutendea pia ni dhambi na ni laana. Na watu wengi wanatembea chini ya laana kama hiyo bila kujitambua, kwa sababu tu kwamba wanajua dhambi za uzinzi, kuiba, kutukana, lakini kumsahau Mungu ni dhambi. Kuna aina ya nyasi zinazoota kwenye matope sehemu ya maji. Biblia inasema ya kwamba hizi nyasi zawezaje kunawiri na kuwa na afya na kutunza kijani chake kama haya hizi nyasi hazitakuwa kwenye matope, manake kwenye maji. Lakini kinachofanya kwamba haya majani yaendelee kuwa na kijani chake, kuwa na afya na yapendeze ni unyevunyevu wa maji, ni uwepo wa maji na uwepo wa yale matope. Biblia inasema tena kwamba matete ni aina pia ya nyasi ambazo zinakaa nchi kavu, lakini zinanawiri endapo inapomiminiwa maji. Haziwezi zikanawiri na kupendeza endapo hazitakuwa zinamiminiwa na maji. Kuondolewa kwenye matope au sehemu ambao wamezipanda, zinapotoka hapo zinanyauka, kauka na zinatolewa na zinachomwa. Na ndivyo ilivyo pia kwa watu wanaomsahau Mungu. Matumaini yao pia kuisha. Wanaomkumbuka Mungu, wanaomwendea Mungu ni wale wanaojua kwamba jinsi nilivyo leo si kwa sababu ya nguvu yangu, ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo wanapoongea kuhusu Mungu, wanapokuwa na appointment na Mungu, wanazingatia na wanamwendea Mungu. Ndio maana unakuta watu wengi ambao Mungu amewainua ni watu waliomkumbuka Mungu maishani mwao, wanaomjua Mungu, wanaomtambua Mungu. Mti unaweza ukaukata bado una matumaini, lakini nyasi ni majani. Haleluya! Kwa hiyo Mungu amefananisha watu na nyasi. Kwa sababu gani? Ni watu wanaomwendea Mungu, wanamwomba Mungu, Mungu nibariki, Mungu ninatafuta kazi, Mungu ninatafuta mume, Mungu ninatafuta mke, lakini baada ya kupewa basi anamsahau Mungu. Hakika ya kwamba asubuhi ya leo tumekuja mahali hapa, tumekuja kwa ajili ya kuonesha kwamba Mungu tunakukumbuka. Mungu asahau matendo ya watu. Yote mema unayoyafanya Mungu hayasahau. Kwa hiyo katika nature ya Mungu, Mungu si msahaulifu. Ukifanya kazi nzuri Mungu anaona, ukifanya kazi mbaya pia Mungu anaona. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Haleluya. Wana wa Israeli walichukuliwa katika nchi ya wamishoni, wanakumbuka Sayuni, alafu wakaombwa waimbe wimbo wa Sayuni katika Babiloni. Watu wanakwenda wanasema ninakumbuka nyumba ya Bwana. Watu walichukuliwa wanasema Yerusalemu nikikusahau, maana yake mkono wangu wa kulia nimeusahau. Mungu.